Hivi tuko pamoja? Imetupwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu imekufa, haifai tena. Lakini nimuulize yule aliyenunua zile taa, hivi anapoziona zinaendelea kuwa hapo haziwaki, hivi siku moja ataendelea kuziacha kuwa hapo? Hivi kweli hatakuja kuzifanya kama alivyofanya hii? Hatakuja kuzifanya kama alivyofanya hii? Haleluya, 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 haleluya. Ngoja nikwambie asubuhi ya leo, sikiliza kwa makini, kwa sababu leo unapata neno linalokupa uzima, neno linalokufanya upone, neno linalokufanya ubadilike. Kama ukikubali Yesu aruhusu nguvu yake ndani yako, kama jinsi taa hizi zilivyokubali kuruhusu nguvu ya umeme kuitumia, na sasa inawaka, na hii taa hii inaonekana mbele yako ina thamani. Thamani ya taa hii ni inavyoendelea kuwaka. Thamani yako mbele ya Kristo ni namna unavyoendelea kuwaka. Mwili usipotolewa kama dhabihu, umebeba mauti. Naomba hebu soma kidogo ile Warumi 7:22. Umeshafungua Biblia? Soma hapo Warumi 7:24.
7:24 tutasoma. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia neno analoanza nalo hapo. Umeliona neno aliloanza nalo? Anasema ole wangu. Ole wangu ni neno la mwisho kabisa la mtu aliyekata tamaa, hana jinsi ya kufanya. Huyu bwana anasema ole wangu, maana yake alikuja kustuka wakati tayari ameshafungwa na kamba za mauti zimemzunguka. Anasema ole wangu. Alikuja kugundua wakati tayari muda umeshaisha, ameshachelewa sana, kamba za mauti zimemfunga. Ni nani atakayeniokoa? Anahitaji msaada wa mtu mwingine. Maana yake alikuja kugundua yeye hawezi tena, hawezi kujiokoa, hawezi kujifungua, kunahitaji msaada wa mtu mwingine aje amfungue pale. Anasema ni nani atakayeniokoa na mauti hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayeniokoa na mauti? Hivi umeshawahi kujiuliza katika maisha yako, hivi ulivyoanza ndivyo ulivyo leo? Ulivyoanza ndivyo ulivyo sasa? Twende kwenye dhabihu. Dhabihu katika Agano la Kale ilikuwa ni sadaka maalum iliyokuwa ikitolewa mahali maalum ambapo Bwana alikuwa amepachagua sadaka hiyo itolewe. Na sadaka ya dhabihu ilikuwa wakiteketezwa wanyama, na wanyama wa aina fulani waliokuwa wakitolewa kwa ajili ya sadaka ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake walikuwa wanauawa wanyama, wale wanyama wanateketezwa kwenye moto. Anateketea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Taa hii hapa inapowaka, hapo ilipo hivi, umewahi kuishika taa inayowaka? Umewahi kuishika? Umewahi kuishika? Nani amewahi kuishika taa inayowaka? Umegundua kulikuwa kuna nini ukishaishika? Kuna moto eti eh? Maana yake, yani hapo taa inawaka, mimi niliyenunua hiyo taa nafurahia mwanga, Lakini yenyewe inaungua, inateketea.